This is fun fact. Najua wewe utakuwa mtumiaji wa huduma ya tafadhali nipigie ama please call me kutoka kampuni ya mtandao wa simu wa Vodacom. Sasa issue iko hivi, mahakama ya kikatiba nchini Afrika Kusini imeamuru kampuni ya Vodacom kumlipa Bwana Kenneth Makate asilimia 10 ya mapato ya huduma hiyo ambayo ni sawa na kiasi cha rand bilioni 20, sawa na dola za Kimarekani bilioni 1, huku kibongobongo ina thamani ya shilingi trilioni 2.5. Kenneth Makate alikuwa mfanyakazi wa Vodacom katika kitengo cha TEHAMA, yani IT, miaka 18 iliyopita. Alipeleka wazo hilo kwenye uongozi wa Vodacom ambapo lilipitishwa na yakafanyika makubaliano kwamba Vodacom watampa fidia kwa ugunduzi huo. Lakini Bwana Kenneth aliondoka Vodacom mwaka 2001 akiwa bado hajapewa haki yake. 2007 Kenneth aliandika barua ya madai kwa Vodacom ila wakampotezea. Aliamua kufungua kesi katika mahakama ya kikatiba nchini Afrika ya Kusini, hivyo mahakama ikawataka wakae chini na Vodacom waweze kuyamaliza ili kufikia mwafaka. Sasa baada ya miaka 20 Kenneth Makate amefanikiwa kushinda kesi hii na amefanikiwa pia kupata haki yake. Hii ni fun fact kutoka IAA TV. My name is Sofia Mwilao.